Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa leo ni siku njema, siku nzuri kwangu na kwako pia, nikukaribisha katika kipindi bora kabisa kupitia hapa Mtoro TV. Kulia na kushoto nao wahadhiri nguli nchini Tanzania, nikiwa na Sheikh Rwambo kushoto kwangu, lakini kulia niko na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania Sheikh Rajab Salum Al-Kushairi, tukiwa tuko wote hapa. Lengo ni kukujuza kile ambacho tunatarajia kukifikisha kwako. Labda niseme wahadhiri, karibuni sana.
Asante, asante, asante.
Asante, shukran. Asante.
Tumekutana hapa, tuna jambo, tuna lengo, tuna maudhui ama makusudio makubwa sana.
Naam.
Labda nianze kwako Sheikh Rwambo, kwanza wakufahamu tu watazamaji wa Mtoro TV, Sheikh Rwambo ni nani? Wakufahamu tu jina lako kwanza.
Kwa jina naitwa Muhammad Abdallah Luambo, ni naibu katibu mkuu Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, lakini pia ni miongoni mwa madai ambao tupo katika tasnia hii kwa muda kidogo.
Wa shukrani. Labda Sheikh Rajab, nikija kwako sasa.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina naitwa Rajab Salim Juma Al-Kushairi, ni amiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, ni mwanadawa katika madai katika ardhi yetu ya Tanzania.
Mihadhara imesimama muda mrefu kidogo, na sasa tunaelekea kuwa na jambo kubwa ambalo unategemea wahadhiri kulifanya kwa kushirikiana na Mtoro TV.
Naam. Naam.
Labda mtazamaji tunataka kujua sasa ni nini ambacho tunataka kuja nacho.
Kwanza tuna darsa ambazo zitakuwa zikiwajilia kupitia Masjid Mtoro Online ambazo zitakuwa zinaleta zile mada ambazo zinahitajiwa sana katika jamii na haswa katika wakati kama huu tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Lakini mada hizi zitakuwa zinajumlisha Qur'ani pamoja na vitabu vya kale katika Taurati huko, katika Zaburi, katika Injili. Ikiwa waliotangulia miongoni mwa manabii na mitume waliweza kufunga, basi tutajifunza masomo haya vipi walifunga wao katika zama hizo.
Labda kwa nini mmepanga lifanyike hili kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kama ada, Ramadhani ni ibada ya kiasili kama Mungu alivyosema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Ibada hii ya kufunga, Mungu anazungumza na walioamini, ni ibada ambayo Mungu amefaradhisha kama vile ambavyo walivyofaradhisha waliokuwapo kabla yetu. Kwa hiyo hao waliokuwapo kabla yetu tunataka tujifunze sasa wao walifanyaje, walitambuaje, lakini pia tuweze kuwashajiisha Waislamu waweze kuona ukubwa wa thamani wa ibada hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehitimisha kwa kusema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kumbe ni ibada ambayo ina asili na manabii waliotangulia huko zamani, na ni ibada imezungumzwa katika vitabu vya kale. Kwa hivyo tutatoa haya ili watu wajifunze namna bora ya kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani na sasa tukiwa ndani ya mwezi huu mtukufu kabisa wa Shaabani, bado siku chache tu kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikija kwako naibu katibu ama katibu msaidizi, niseme hivyo, ni naibu katibu ama katibu msaidizi, nini wakitegemee baada ya kuwa wamekikosa muda mrefu jamii yote ya Kitanzania na wale ambao pia si wa Tanzania lakini wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii?
Mategemeo yao ni kupata mafundisho kama ilivyokuwa mwanzo wakipata katika mihadhara katika miaka ya nyuma, lakini kwa wakati tuliokuwa nao zama zimebadilika.
Naam. Naam.
Kama ilivyo sasa hivi wanaonunua magazeti ni wachache kuliko wanaotazama TV, lakini pia kuliko wanaoshika simu.
Magazeti au TV.
Kwa hiyo kupitia hilo tukaona twende kwenye eneo ambalo watu wapo. Kila mmoja sasa hivi anayo simu ya smart na mambo mengi, taarifa nyingi anapata kupitia hiyo. Kwa hiyo tukasema hapana, kama tulikuwa tunakusanya watu uwanjani, watu 1000 tukawaambia labda kwa siku mbili. Sasa hivi tunao uwezo wa kuwaambia watu kwa dakika 5, watu 10,000, watu 20,000. Tukasema twende eneo hilo. Kwa hiyo kwanza yale waliokuwa wakiyapata kule inshallah watayapata hapa, Na kwa ubora zaidi na kwa kasi zaidi yatakuwa yakipatikana hapa. Kwa hiyo vile vile lengo lilikuwa ni kuwatoa watu katika kiza, kuwaleta katika nuru ya Uislamu, nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ndiyo jitihada ambayo itakayoendelea na ndicho watakachopata bihaulillahi taala.
Tunaelekea kwenye kongamano hili ambalo litafanyika siku chache zijazo, nikimaanisha tarehe 3 mwezi wa 4. Hakuna muda mrefu sana kutoka hapa.
Ndio.
Lakini bosi wako ama niseme kiongozi wako ambaye ni katibu Ustadh Abubakar Jairi Mwaipopo hakuwa Muislamu, ila sasa Muislamu, na hata yeye mwenyewe katika nasaha zake amesema anaomba afe akiwa Muislamu na azikwe katika maadili ya Kiislamu.
Ndio. Allahumma amin, Allahumma amin.
Na pia nakumbuka siku moja nilikuwa niko na mwenyekiti tunafanya kipindi, Amiri akasema kwamba moja ya vitu ambavyo aliongea Ustadh Mwaipopo, angependa kama atapata faradhi ya kifo basi akazikwe Mbeya.
Kwao.
Mbeya, ndio, ndo kwao.
Tunaelekea huko. Kongamano hili labda huko tunakoelekea kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni Waislamu peke yake ama labda upande wa pili nao tunawalika?
Tutawaalika kwa sababu kwanza lengo la kongamano ni kuandaa Waislamu na hata wale sio Waislamu wajue ni nini ambacho tunaenda kukiingia sisi Waislamu.
Naam. Naam.
Kwa maana tunawaandaa Waislamu kiakili, kimwili ili wajue ibada kubwa inawajia mbele yao. Sasa katika hilo wengi wanaamini swaumu ni funga ambayo imekuja ghafla hapa karibuni, watu tunaofunga tunateseka, tuna hivi, lakini wanasahau vitabu hivi toka azali, swala la saumu nilipo walifunga manabii kwa manabii kwa manabii. Sasa ushahidi wa manabii tukiwataja lazima tutaje Biblia. Tukitaja Biblia tunawazungumza Wakristo ambao ndio watumiaji wa Biblia. Yawezekana pia kuna vitu hawavielewi. Sasa wao pia tutahitaji na wao waje kuelewa. Kwa hiyo ukiacha kwamba sisi tutalizungumza hilo, lakini Wakristo tunaweza kuwashirikisha ili na wao waweze kuonyesha ufahamu wao juu ya funga kwa manabii waliotangulia kama vile sisi tunavyoelewa. Kwa hiyo hili la kutazama linamhusu Muislamu na asiye Muislamu, ajue funga ni nini, ajue watu kwa nini tunafunga, Waislamu kwa nini tunafunga na utaratibu wa funga ukoje. Hili ndio jambo kubwa. Kwa hiyo Wakristo watakuwepo na wao inshallah tutawapa fursa ya kutoa hoja zao katika kuelewa funga, lakini pia kutakuwa na maswali, kwa sababu hakuna mwalimu mzuri ila mwalimu ambaye anapata fursa ya kuulizwa maswali na wanafunzi wake.
Naam.
Amiri, naibu katibu hapa ametoka kuzungumzia hili la kuelekea tarehe 3 mwezi wa 4.
Naam. Naam. Naam.
Kipi ambacho unataka jamii ijiandae sasa kuelekea tarehe 3 mwezi wa 4?
Jamii kubwa ni kufuatilia darsa hizi ambazo zitaletwa kwenu Masjid Mtoro Online, ambazo bila shaka zitakuwa na faida kubwa kwa sababu tuna swafu ya wahadhiri takriban 25 katika hii program. Watakuwa wakituletea, yani tutawaletea kidogo kidogo, maanake ni kipindi ambacho kitakuwa ni muendelezo.
Watapata nafasi wote hao? Okay. Naam. Naam.
Kwa hiyo tutakuwa tunawaletea wawili wawili, watatu watatu, lakini pia kuelekea tarehe 3 tutakuwa na wahadhiri hawapungui 6 7 ambao ni madai wakubwa, wataeleza, watafafanua, watatoa faida nyingi sana, na naamini kwamba tutastafidi, tutajifunza vitu ambavyo kwa hakika hupaswi kupitwa na tukio hili.
Ambao wao watapata nafasi.
Tunamwalika ahudhurie na afuatilie ili kuweza kujifunza katika siku hiyo inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, tunaelekea tarehe 3 mwezi wa 4 biidhnillah, itakuwa siku ya Jumamosi, na nikwambie tu tukio hili la kongamano fupi ama debate hii ambayo itakutanisha wahadhiri wa Kiislamu, lakini pia upande wa pili watakuwa wamealikwa hapa, litarushwa live mubashara kupitia Mtoro TV.
Naam.
Katibu msaidizi, nini ambacho ungependa uondoke nacho?
Ndio. Katika kuondoka nacho niwaambie tu Waislamu na wale ambao si Waislamu, masikio yanahitaji kusikia mambo mazuri ya kuwarejesha watu kwa Mungu.
Naam.
Katika dunia tuliyokuwa nayo tunaye sheitani ambaye anasema, anatangaza, anashawishi vitu vingi visivyokuwa na maana. Sasa ili uwe mtu mwema ni lazima uwe karibu na Mungu. Jitahidi kusikiliza yenye maana yanayokurejesha kwa Mungu, na ni hapa hapa Masjidi Mtoro ndipo yanapatikana inshallah.
Katibu msaidizi akiwa anahitimisha hivi, labda Amiri, kwako unawaahidi nini?
Naam. Ndio.
Sisi tunaahidi mambo mazuri wasikilizaji, wafuatiliaji, watazamaji, lakini pia tuwaombe wale wadau wa kheri ambao wanafuatilia hizi darsa, wanafuatilia hivi vipindi, kama ilivyokuwa ada kwamba katika kuliendea jambo hili kuna mahitaji, na mahitaji haya sisi tunakuwa hatuna watu maalumu ambao wako nyuma wanayasimamia haya mambo. Kwa hivyo tuwatake hawa watu wa kheri kutoka katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu washirikiane nasi katika programu hizi nzuri ambazo zinakwenda kuamsha elimu ambayo iko ndani ya vitabu vya kale, lakini kwa manabii waliotangulia, na kwenda kuviweka jahara wazi wazi kabisa katika programu yetu hii. Kwa hivyo wewe kama ni mpenzi wa madai wa Kiislamu, wahadhiri hapa Tanzania na kwingineko duniani, usiache kushiriki. Zipo namba zetu hapo zitakuwa zikipita ambazo zitafanikisha ima eneo tutakalolitumia, kama ni ukumbi, kama ni mahitaji yale ya msingi ya kuweza kufanikisha ile shughuli, kama ni suala la wahadhiri hao kuwatoa maeneo mengine kuwaleta katika eneo husika la shughuli, haya yote yatahitajia gharama. Basi wewe kama mpenzi na mdau wa kheri usiache kushiriki kwa kuangalia namba hizo zitakazopita hapo ili kuweza kuchangia chochote utakachojaliwa, na mlipaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasi tutashiriki katika kukuombea dua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyekiti, hapo hapo tu kwa kumalizia, naona namba ambazo zinapita hapa chini ni namba mbili.
Naam.
Namba ya mwenyekiti na namba ya katibu mkuu wa wahadhiri.
Ya katibu mkuu.
Ndio hizo hizo ama kutakuwa kuna namba nyingine?
Naam. Kwenye hizo tu ndo ambazo tumezipitisha katika shura yetu, kwamba namba hiyo ya kwanza itakuwa ni ya amiri na namba ya pili itakuwa ni ya katibu mkuu.
Mtazamaji anataka ajue. Hizi mbili. Naam.
Kwa hivyo hizi ndio namba za kuchangia kuelekea programu hizi ambazo itaanza tarehe 3, na kabla ya hapo kutakuwa na darasa zitafuata ambazo zitakuandaa wewe mtazamaji kuona nini tunakwenda kukifanya kuelekea tarehe 3 ya mwezi wa 4.
Ya tarehe 3. Mwisho wa yote baada ya tarehe 3, je, kama umoja wa wahadhiri nchini Tanzania kutakuwa kuna mwendelezo tena?
Naam.
Maana Ramadhani itakuwa imeshakaribia hapo. Kutakuwa kuna mwendelezo tena ama baada ya hapo tunaisha Ramadhani?
Hapana, tutakuwa na vipindi vitakavyofuata hapa ndani ya Ramadhani, kwa sababu katika Ramadhani kuna mengi.
Naam.
Kuna mtu anafunga lakini ile funga yake kuna mambo hayafahamu. Kuna mambo ambayo mtu anayafanya lakini hajui yanakuwa katika wazni gani, ni ya sunna, ni ya faradhi, ni ya makuruhu. Kwa hiyo yatakayaelezwe haya mambo ili mtu ajue kwamba hili ni sunna, hili ni faradhi, hili ni makuruhu kufanya ukiwa umefunga. Kwa hiyo ni mambo ambayo yatakuwa yakiendelea. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani vipindi vyetu vitakuwa vikiendelea, madai mbalimbali watakuwa wakijilia katika kipindi hiki, wakitoa darsa mbalimbali, wakitoa ufafanuzi mbalimbali kupitia hapa hapa katika eneo letu hili na kipindi chetu hichi inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, haya ndio ambayo machache tu nimeamua leo kukuletea siku hii ya leo ili uweze kunufaika nayo. Subscribe Masjid Mtoro uyapate haya na mengine kupitia hapa Mtoro TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, msimamizi Abedi Ramadhan Abedi maarufu Abedi Mbona, na mimi ni Sheikh Mungia. Niseme tu fuatilia mengi utapata kupitia hapa Mtoro TV. Wabillahi tawfiq.